Chagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya mwanadamu, ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha.
Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ni za jioni. Basi naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya familia ya kina Kawangi na kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sherehe ya mpendwa kijana wao Wilson kukukaribisheni siku njema ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu 2021, ambapo familia imeamua iwepo mahali hapa kwa masaa machache kwa ajili ya kupongeza kijana wao mpendwa Wilson kwa kufunga ndoa takatifu na mke wake Melisius. Basi kwa niaba ya familia kwa mara nyingine tena nje, tafadhali familia inaandaa mahali hapa, na ni vyema wakaingia ndani ya ukumbi ili waendelee kupendezesha ukumbi wetu na hatimaye tuanze shughuli yetu kwa kwenda kuwalaki wakwe zetu, kwa maana kuna imeshachukua sehemu yao stahiki, kwa maana kuwa meza ambazo ziko upande wangu wa kulia. Wakwe zetu watapowasili, wao watakuja kuketi kwa upande wangu wa kushoto, ila baada ya dakika 2 ili tuweze kutoa fursa kwa wazazi wa kina Wilson kwenda kuwalaki wazazi wenzao waliowazalia njema Melisius. Yesu taratibu.
Kila siku
Asante, asante wapendwa mama zangu ambao mlikuwa mnacheza, na sio lengo langu kukatisha burudani zenu. Naomba mjipongeze mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kuwa wakwe zetu familia kina Mtangi wako tayari kuungana nasi, na kama ambavyo naifahamu familia kina Kawangi ni familia cheshi na ni wakarimu kweli kweli. Uongo uongo? Kama ndivyo kweli na ninapojua, kama nilivyozungumza tangia mwanzo, mara nyingi mnapojiwa na mgeni nyumbani mwenu huwa msubiri ndani, bali ulazimika kutoka nje hata kwenda barabarani kutafuta huo ugeni ambao umepiga hodi nyumbani kwenu. Hivyo basi naomba tuelekee pale mlangoni ili tukawalaki wazazi wenzetu, wakwe zetu, familia kina Mtangi. Tafadhali studio wapeleke wazazi na kina Mzeka wangu namna hiyo. Sema Matemele. Zunguka na Mama Melicious. Sehemu tangi sijakuona. Ndugu zangu wa Bonde mpo. Zunguka na wakwenye namna hiyo. Naomba nipate kusikia. Akina Mtangi, naomba tafadhali tukaketi kwa meza ambazo ziko upande wangu wa kushoto. Kwa hiyo nyinyi kama unaingia ndani ya ukumbi ni upande wa kulia. Huru, mjisikie mko sehemu salama. Jipongezeni kujipigia makofi nyinyi wa Bonde pamoja na Wapare. Jipigeni makofi basi kwa zetu. Wapendwa, baada ya kupokea moja muhimili mkuu wa wakwe zetu, kubwa ambalo hivi sasa nataka kujili ni kwenda kuwaingiza maharusi wetu, lakini baada ya dakika chache nitakuja kuelezea utaratibu wa kuingiza hii familia mpya takatifu. Lakini familia kupitia kamati ya kinywaji laini laini na vile vigumu. Karibuni, karibuni sana. DJ Boy, endelea kuzungumza na familia taratibu. Wakati huu tunajiandaa kumlaki Wilson na sweet wake.
Unaposhindwa kwenye shida yako, ili utukufu wake siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako, naposema siwezi kukuponya magonjwa yako, naposema siwezi, siwezi tena kushinda vita,
Naomba tuingie ndani tafadhali. Kamati ya mapokezi, tusaidiane tafadhali kuwakaribisha ndugu zetu ambao wako nje. DJ endelea tafadhali.
Mais ngai moyen naboya yo ya te. Ata toke na tribunal, nakoyebisa mpe juste wana moyen naboya yo ya te.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kwa wale rafiki zetu, wasalamu alaikum. Basi wapendwa, ni wakati mwafaka sasa wa kwenda kuwaingiza wapendwa maharusi wetu Wilson pamoja na mke wake, sweet wake, hani wake Melchias. Lakini utaratibu wa kuilaki familia mpya takatifu, tutaanza na ile crew ya mamens pamoja na groomsmen. Wao wako mahususi kufagia njia ili hiyo familia mpya takatifu itakapoenda kuingia, basi njia na mahali hapa pawe pameshakuwa tambalale. Baada hapo tutaenda kupokea kundi la pili la wasimamizi wa ndoa yao takatifu, kwa maana kuwa bestman na matron. Naomba makundi hayo mawili ya awali yatakapokuwa yanaingia, basi tuwashangilie kwa nguvu zote, lakini tutakuwa tumebaki tumeketi kwenye viti vyetu hivyo hivyo. Na baada hapo ndipo nitakuja kukuombeni sasa sote tuweze kusimama kwa ajili ya kumlaki malkia na mfalme wetu wa jioni ya leo. Baada ya maelezo hayo ya awali, naomba sasa kundi lile la kwanza la groomsmen pamoja na mamens, uwanja uko wazi na njia iko wazi. DJ naomba walete kwa nyimbo ambao walichagua hao groomsmen. Karibu tafadhali. Bridesmaids pamoja na groomsmen wanaingia namna hivi, safi sana. Wapokeeni vijana hao kwa kuwapigia makofi na vigelegele vingi.
Comments wedding.
Bado wanaingia kwa mastaili ya Wilson na Melchias.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. No one, no one ever you know me, my angel, my one and only, the only one that I'm missing. When I bring you joy, I'm blessing. You know that I love you, and I can't wait to say I do. But before we walk down the line, I just wanna let you know that you're the finest. That you be the finest thing I've seen, you're the brightest. The way you shine, the thing that you're the highest. When it comes to beauty, you're the
Jamani wapendwa, hata vigelegele na makofi
I just wanna let you know, no one be like you. See, I don't go different places, I've seen many faces, no one be like you. See, I cannot replace you 'cause you are a blessing, no one be like you. You're driving me crazy 'cause you are my baby, no one be like you. No one, no one like
hawana wasiwasi vijana, wanaingia taratibu, wanafagia njia.
one like
Melchias na Wilson wanapokwenda kuingia, basi mahali na njia iwe imeshakuwa tambarare.
no one. Yeah. Comments wedding.
Bado wanajimwaya mwaya.
Asante sana, makofi mengi sana tafadhali kwa groomsmen pamoja na Mama Messi pamoja na mzee Matembele. Basi wapendwa, kama nilivyokwisha zungumza, hilo lilikuwa kundi la kwanza na ambalo lilikuwa mahususi kufagia njia ili bwana na bibi harusi watakapoenda kuingia basi njia iwe tambarare. Hivi sasa ni kundi la pili, patron na matron, wazazi wa kiroho kwa wapendwa maharusi wetu, nanyi pia karibuni. DJ kwa mwimbo mzuri. Jamani, hata kwa makofi na vigelegele mwapokee. Wainuliwe. Wasindikizeni kwa makofi, wasindikizeni kwa makofi na vigelegele. Best man matron. Wamama Kikwele, sijasikia vigelegele. Haya, asante. Asante, makofi mengi sana kwa Bestman na Matron. Wameingia na mpaka hivi sasa wanaendelea kutupa smiling, wamecheza vema kweli kweli. Hii ni dalili njema kwa Bestman na Matron, kwa moyo mmoja wamekubali kuwa wasimamizi wa ndoa hii takatifu. Wapigeni makofi na vigelegele kwa mara nyingine tena. Asante sana. Mens, Groomsman, Bestman, Matron, waliopo kulia kwenu ni wazazi wake na bwana harusi, kushoto kwenu ni wakwe zetu, mbele yenu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wapeni hai kwa kuwapungia mikono namna hiyo. Wow. Wapendwa, leo ni siku njema, siku yake Wilson pamoja na mke wake, siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021. Tuko hapa kwa ajili ya wapendwa maharusi wetu. Ni lazima tuwatendee haki hao wapendwa kwa kuwa wamewapa heshima wazazi pande zote mbili ya wao kutaka kuishi maisha ya ndoa takatifu. Mara mtakapokuwa naomba vigelegele na makofi, tafadhali naomba mnipe ushirikiano kwa kuwapigia mengi sana, kwani sio kwamba mtakuwa mnanipigia mimi, bali mtakuwa mnawapigia maharusi. Na nataka kusema kama tutaendelea kukaa kama tulivyokaa wakati wanaingia wasimamizi na Mercy, kila nilipokuwa naomba makofi vigelegele nasikia vichache sana, kana kwamba tuko watu 20, kumbe tuko watu zaidi ya 100. Sasa pengine ulikuwa unashinda kupiga makofi na vigelegele kwa sababu umekaa na mtu humjui hakujui, hajakusalimia, hujamsalimia. Licha ya kuwa pengine mke wako, rafiki yako, mume wako. Naomba kwanza tuvunje ukimya huu hivi sasa. Nikuombe mgeukie jirani yako, rafiki yako ulioketi naye, mpe mkono wa heri, mwambie habari za jioni, hongera kwa kupendeza, karibu katika familia kina Kawani, karibu katika familia mpya Wilson na mke wake. Wengine tupige makofi na vigelegele kwa wingi sana. Yes. Tukiishi kwa salio tutakuwa tumewapenda maharusi wetu, na watakapoingia watu wote tutasimama, na wale ambao wanataka kucheza naomba wawe nyuma maharusi, wasindikizeni mkiwa mnacheza nao. Lakini baada ya kuja hapa mbele, watu wote tutahama kwenye viti vyetu, tutakuja kuungana na maharusi, tutacheza nyimbo mbili tatu. Baada ya hapo tutaenda kufungua shughuli yetu kwa sala na maombi. Tafadhali Wilson na mke wako, tafadhali karibu sana. DJ kwa wimbo mzuri, walete sasa wapendwa. Kila mwenye afya njema naomba asimame. Kila mwenye afya njema na mapenzi mema harusi tusimame.
Kisasa sisi ya rafiki uchumi kibanda watani wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho bila ya wanga mkanda mapasi na kamba wanaofuata nyayo uchini msamba pasua miamba pasua anga kasema kachambua kama karanga.
Twende tukacheze na maharusi. Twende tukapiga show na maharusi vijana. Haya, studio, asante. Piga makofi mengi sana tafadhali. Asante. Lazima ambazo tunarusha kwenye mitandao ya kijamii. Smile zitawale. Malengo kama tayari utanipa taarifa siku pia. Haya, kama kuna staili nyingine tunaweza tukafanya chop chop blocks band na madensi kachanganyika changanyika kidogo. Wasichana wengine waje huko na wavulana pia chop chop kidogo. Wilson, msogelee mke wako, usimwogope. Yes. Namna hiyo, safi sana. Endelea studio. Bado picha ya kuchumiwa Melisha apigwe. Wilson, chumu mke wako. Chumu mke wako Wilson, pata picha. Taratibu taratibu taratibu. Yes. Asante.
Wakati wanaingia, kwani tumeweza kuwapigia makofi, vigelegele, ndelemo na vifijo, lakini haitoshi, pia tumeweza kucheza nao. Hivyo tumefanya kwa sababu Wilson na mke wake ametupa heshima, hususan wazazi ya wao kutaka kuishi maisha ya ndoa takatifu, na ndio maana familia ikaamua jioni leo iwepo hapa masaa machache kwa ajili ya kuwapongeza. Kwa sababu hiyo basi, Wilson na mke wako mna kila sababu ya kwenda kujipara wenyewe. Mkitaka kucheka ruksa sawa, mkitaka kutabasamu sawa. Hebu tuwashangilie wakati wanatupa smile ni maharusi wetu. Pamoja na shangwe hizi, Wilson na mke wako sina sababu ya kukusifia, kwani natambua watu wote tunaendelea kuwashuhudia na kuwaona vizuri sana, na zaidi wenye macho hawaambiwi tazama. Lakini kiujumla niseme tu, Wilson na mke wako mmependeza kweli kweli. Uongo uongo jamani? Watoto wa mjini wamesema wametokelezea. Wapeni makofi mengi sana. Basi nisiwapotezee muda, kwa kuwa waliopo kushoto kwenu ni wazazi na ndugu wake na Wilson, kulia kwenu, na kushoto kwenu wapo wakwe zetu familia kina Mtangi, mbele yenu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tembeni hatua mbili maharusi, huku mkiwa mnapeperusha mikono juu, ishara ya kuwasalimia wazazi pande zote mbili na wageni waalikwa. Maharusi, pigeni mikono juu mkitembea hatua mbili mbele namna hiyo. Wow! Piga makofi mengi sana tafadhali. Asante, mkiendelea kubaki hapo hapo wapendwa, kwa kuwa hii ni familia mpya takatifu, kwa maana kuwa wamefunga ndoa yao siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba uwepo wake uzidi kutamalaki mahali hapa. Hivyo basi nimwalike mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu kwa sala, Detobian Pasidi, tafadhali popote ulipo, karibu kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tusali. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama tunakuja mbele zako tukikushukuru, tukisema asante Mungu hata kwa siku ya leo, asante Mungu hata kwa jambo hili la leo, tunasema asante kwa zawadi ya uhai. Baba, katika jina la Yesu, tazama tunaomba ulinzi wako wakati huu tunapoenda kuhitimisha hii sakramenti ya ndoa takatifu. Baba, tunapafunika mahali hapa kwa damu ya Yesu takatifu. Tunaomba ulinzi wako ukatamalaki katika eneo hili. Ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini, amina. Tukae.
Asante mtumishi wa Mungu kwa sala nzuri, ambapo naamini Mwenyezi Mungu atakuwa amesikia kama sio kupokea maombi yetu. Ndugu zangu wapendwa, wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mshereheshaji na kwa majina naitwa Steven Nkilima, ukipenda uweza kuniita mzee wa burudani. Nilikuwa nawakaribisha wageni waalikwa tangia pale tulipoanza shughuli yetu. Baadaye ikafika wakati nikawakaribisha wazazi pande zote mbili, na punde tu nimetoka kuwakaribisha wapendwa maharusi wetu. Lakini ni vema na haki hivi sasa tukapata neno la ukaribisho kutoka familia ya bwana harusi, familia ya kina Kawani. Na hiyo salamu ama ukaribisho utaenda kuletwa kwa niaba ya kwao na kamati ya maandalizi. Hivyo basi nitaomba wanakamati wote tuanzie pale mlangoni, mtamsindikiza mwenyekiti mkiwa naye mpaka pa mbele, mtapita, mtawapa mikono maharusi, mtasimama nyuma yao kwa ajili ya picha. Wakati huu mwenyekiti ataenda kusema neno la ukaribisho, lakini pia atapata nafasi ya kukutambulisheni nyinyi wanakamati, na hatimaye kama mna zawadi ambayo mmewaandalia maharusi, naomba pia mje nayo, kwani tunataka mkitoka hapa tuwe tumeshamalizana naye. Hata kama uko kwenye majukumu, naomba wanakamati sitisha huduma, ungana na mwenyekiti. Karibuni sana. DJ, naomba niletee wanakamati tafadhali.
Wilson na mke wake. Nimewaita mwanzoni mwanzoni mwa shughuli kwa sababu huu ndio utaratibu wa kisasa. Ule utaratibu wa kamati kuileta mwishoni mwa shughuli afu ambao wapigwe picha, wengi wao wanakuwa wamechoka na wengine pengine wamepombeka kiasi kwamba hata kwenye picha hawezi kuonekana vizuri, lakini mwanzoni bado hawajachoka na hawajapombeka, hivyo basi wanaendelea kutokelezea vizuri, na hii picha miongoni mwa picha ambazo tutaenda kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Mwenyekiti, nitakukabidhi maiki kwa ajili na kwa niaba ya familia na kwa niaba ya kamati utoe neno la ukaribisho. Baada hapo, kama itakufaa utaitambulisha kamati, at least wale viongozi wakuu. La tatu na la msingi, najua kusimamia na kuratibu shughuli kama inavyoonekana ni zawadi kubwa sana kwa maharusi. Basi kama mna zawadi ya ziada utaizungumzia hiyo na kisha utawakabidhi maharusi. Karibu mzee wangu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Wilson, karibu.
Heri na amani iwe kwenu nyote. Kabla ya yote, kwa sababu sherehe hii ya harusi ya Bwana Wilson na Bibi Mary imebeba sura sio tu ya kitaifa, bali na thubutu kusema kwamba ni ya kimataifa. Kwa hiyo mniwie radhi, nitatumia lugha tofauti tofauti, msishangae. Po ya Mpemba haina bonde Kongo, kijana mlezi watoto. Iligomba la mtive lugha lugha karibu na jioni, mimi mwenyewe nyange nyange mwenye bwenzi kichwani. Ukichanua bwenzi ndege fulani, mpo wageni mgeni Kigwe, Mose, Wamale na Wandele, karibuni sana, karibuni sana, karibuni ngani. Honorable invited guests, ladies and gentlemen, you are warmly welcome. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mnakaribishwa sana jioni ya leo tuburudike pamoja kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu wapendwa. Nasema asanteni, karibuni. MC, ulitaka pia niendelee na kuitambulisha kamati yangu bila shaka.
Sawa sawa, endelee kuitambulisha kamati, at least wale viongozi wakuu watendaji na viongozi wa kamati mbalimbali. Baada hapo, kama kuna zawadi ya kamati utaizungumzia.
Kuwataja kwa majina sitapenda kwa sababu wengine wanaweza kutumia majina yao vibaya, ila nitamwita mwenyekiti kamati ya mapokezi ainue mkono.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ainue mkono. Mwenyekiti wa kamati ya mapokezi pia ainue mkono. Mwenyekiti wa kamati ya usafiri ainue mkono. Mwenyekiti wa kamati ya chakula na vinywaji tafadhali ainue mkono. Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya mapambo jioni hii ya leo, tafadhali, mpaka ukumbi umefanikiwa hivi, naye pia ainue mkono. Yule nyange nyange mwenye mwezi kichwani, ukichanua mwezi ndege furahani. Nikitaja jina hili lakini tafadhali mimi nimeoa, msinifuate fuate, naitwa Mzee Mpanda. Asanteni sana. MC, chukua kipaza sauti chako.
Mzee Mpanda, kama sijakosea, katibu na mweka fedha wamemtambulisha?
MC, mimi nimeemewa jioni ya leo. Hebu angalia vitu kama hivi, vitu adimu hivi,
Na kweli haina tatizo. Hebu watambulishe basi.
lazima wanisamehe kwa sababu kamati zangu Zimeungana, wanafanya kazi kwa ushirikiano, lakini kwa sababu ya